Nataka watu tutambue kata ya Kijitonyama ni kata ya kimkakati sana kiserikali na kichama. Naomba nirudie, kata ya Kijitonyama ni kata ya kimkakati sana, ni kata ambayo inategemewa sana na chama chetu na inategemewa sana na serikali. Kuhusu chama, tungependa sisi CCM tuendelee kukamata wenye viti wa serikali pamoja na kamati zao zote, na vile vile uongozi wa diwani atoke CCM na mbunge atoke CCM na rais atoke CCM. Ili tuweze kufikia azma hiyo, chama lazima kiwe thabiti, kiwe imara na kiendelee kuwa imara. Na uimara wa chama unategemea viongozi wa ngazi zote pamoja na wanachama. Hivyo chama chetu hiki najua kinaongozwa na binadamu, hakiongozwi na malaika. Binadamu wana mapenzi yao. Mapenzi ya kibinadamu yakae nyuma, mapenzi ya chama ndiyo yaongoze na yatawale. Yawezekana akawa ni maneno magumu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jambo lolote linalohusu chama chetu, umoja wetu, mshikamano wetu, viongozi wa kimfano, kustahamiliana, kupendana, lazima kila mmoja wetu alione hilo kwa maslahi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu kwa kufanya hivyo hata wanachama wa nje ambao mbali na sisi viongozi na wananchi wa kawaida watasema naam, hapa ndipo penye ukomavu wa uongozi. Hiki ni chama kilichotulia, ni chama kinacholeta maendeleo, na watu watuamini sana na kutuchagua tena na tena na tena. Mmeona, na hili mimi nalisema wakati wote, mmepata diwani wa mfano huu. Hebu simama bwana Dama. Huyu jamaa mimi nashirikiana naye sana. Kuna mambo mengine hakuyasema, lakini ni mtu ambaye nashirikiana naye sana sana sana. Haipiti siku mbili hatujazungumza. Huyu bwana tunabadilishana mawazo ni kwa jinsi gani atafanya kazi yake huku akibeba bendera ya CCM, ijitokeze kama vile ni kata ya mfano katika kuwaletea wananchi maendeleo yao. Na hakika kwa vipimo vyovyote vile, kata yenu ni moja kati ya kata ya mfano sana, ni kata ya mfano kweli kweli. Sasa msiruhusu maganda ya ndizi yakawepo ya watu wakaanza kuteleza na kupata ajali za kisiasa. Msiruhusu hivyo hata siku moja. Na waharibifu wanaofanya hivyo watu wakateleza ni sisi viongozi.
Kweli kabisa.
Tunatengeneza makundi, makundi yale tuna viongozi tunajiingiza bila kujua, tunaumizana wenyewe kwa wenyewe ndani ya chama hiki.
Umenena basi Tarimba.
Bila ya kuwa na mshikamano, diwani atapata tabu sana kufanya kazi yake. Leo hii nataka niwaambie, katika kipindi cha miaka mitatu, nyote ni mashahidi. Suma, wewe umezaliwa hapa, umekaa hapa, wewe ni ukoo wako uko hapa, babako alikuwa ni mtu mmoja maarufu, rafiki yetu sana. Shekhe alikuwa huyu bwana, babake alikuwa shekhe. Shekhe huyu sasa sijui yeye, sasa yeye sijui shekhe nani au umeokota okota mistari eti una lolote mistari miwili nusu yako ipo yani. Kakake Omari swaiba yangu sana. Nataka niwaambie Dama, vitu viko kichwani, ni kitu gani kinafanyika katika kata hii, kitu gani kinahitajika katika kata hii, priorities. Hiyo Kiswahili tunaweza tukaita vipaumbele, anavijua kabisa. Na ni mtu ambaye mimi nikishikwa na shida huko namuuliza huyu jamaa, bwana, kuna jambo fulani vipi? Ah, hilo njoo tufanye huku. Kwa mfano hata hiyo hospitali ya kupima x-rays. Unajua Nilipokuwa namwambia bwana, mbona hapa sasa hivi kama si kuna kizungumkuti, nataka nifanye jambo fulani sipati eneo. Akasema mheshimiwa njoo. Tukaenda bwana, tukaenda tukakutana na mkuu wa hospitali pale, tukaanza kuteta sisi wenyewe, tukaona na eneo, tukaenda tukauza hoja ile manispaa, eneo lile likakubaliwa, mganga mkuu akaja akakubali, tukasema twende tukaanze moja kwa moja. Hivi ninavyozungumza jengo hilo liko tayari. Tutatafuta siku tukutembeze bana ukaone. Ni kitu ambacho hakitasaidia tu watu wa hapa, lakini hata watu wa jirani, kwa sababu kata yetu hii nilivyosema ni ya kimkakati. Huku kuna Kawe, huku kuna Ubungo, watu wote wanakuja pale. Ni eneo ambalo kina mama wanapenda sana kwenda kujifungua pale, ni eneo moja zuri sana. Hivyo tumefanya jambo moja zuri sana, lakini hata kukiwa na matatizo ya mifereji bana, tumeshakwenda kuhangaika na kujua jinsi gani watu wasipate mafuriko. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, lakini kubwa sana, kubwa kwenye jimbo letu hili hatukuwa sisi na high school. Hata vijana wetu wakifaulu form 4 wanasoma mbali sana. Wazazi wangapi wana watoto wao ambao kwa bahati nzuri wamepata form 5, wameingia form 5 hapo? Wapo? Kuna mzazi yote mwenye mtoto wake ambaye amefika form 5? Hamna. Anasoma wapi mtoto wako?
Anasoma Songwe.
Wapi?
Songwe.
Songwe ni mkoani huko. Mbeya huko. Wengine watoto wetu wanaofaulu katika jimbo letu wanapelekwa Temeke huko kwenye high school. Moja iko sijui Kawe sehemu gani kule, wengine huko Ubungo mbali. Na jimbo letu hili lina secondary school kila kata, ukiondoa kata ya Tandale. Sasa maana yake ni nini? Kwa shida ya Dar es Salaam inabidi waamke alfajiri sana, saa 10 pengine, na saa 10 akiamka awahi usafiri aende huko kwenye shule. Akitoka huko mtoto anafika pengine saa 2 usiku amewahi. Muda wa kujisomea haupo. Lakini hizi changamoto za kwenda na kurudi, na nyinyi mnajua Dar es Salaam ilivyo, ni mjini. Mahitaji ya usafiri yana shida zake. Yawezekana akawa ni mtoto wa kike, mtoto anakuwa kabla ya muda wake. Nafikiri mnanielewa ninaposema anakuwa kabla, dunia inamfanya akue kabla. Na pia hatari nyingine, watoto wa kiume wanaweza nao wakajiingiza katika matatizo, kwa sababu maisha yako magumu, kwenda kurudi, mzazi kila siku atoe pesa apate chakula mtoto kule, mtihani. Tukazungumza na mwenzangu, hatuna maeneo sisi Kinondoni, tumekubaliana na hili swala nishalipeleka serikali kuu. Kuna eneo moja, secondary school moja, ni primary school moja ya Shekilango kule, tunapendekeza ivunjwe ile ili itengenezwe high school kwa ajili ya jimbo letu la Kinondoni. Sitaki nizungumzie mambo ya kata nyingine, lakini nataka niwaambie sampuli ya uongozi ambayo mimi hata mtu akisema napiga kampeni, hiyo dhambi kama ipo mtanisamehe sana. Sitaji jina, lakini kila kiongozi tunayemchagua lazima awe ni kiongozi mwenye mfano wa kutuletea maendeleo. CCM tukimwona kiongozi anafanya vizuri, tumpe maua yake na tumencourage, tumpe nguvu ya kuendelea kufanya vizuri. Kiongozi akilegalega, tumuiteni kwenye vikao vyetu vya chama, tumwambie bwana, hapa wewe unalegalega hivi, weka sawa hivi, ili chama chetu hiki huko nje kiweze kuonekana na ni kweli kinawasaidia wananchi kuwatafutia maendeleo yake. Hivi leo ni nani anaweza akasimama akamwonyeshea kidole, kwa mfano diwani wetu wa CCM anaitwa, tuseme kweli, nani anaweza akasimama? Kwa sababu CCM imepata kiongozi ambaye hakika anatibu kiu za wananchi. Kuna maeneo mengine yalikuwa hayapitiki. Bwana akanambia, bwana, mbona kuna maeneo huko yana shida? Kwa mfano ile barabara ya Mabatini pale kwenye nini wanaita nini ile polisi, Palikuwa panatisha kweli kweli pale. Kila mtu anajua, si ndio jamani? Kwa inaitwa si pale Bambatini kwenye ile tulipotia nini ile zege ana makina pale na maeneo mengine. Na yote hii inatokana nini? Uongozi wa ushirikishi unavyojadiliana na kiongozi wenu. Na kimoja ambacho kinatusaidia sana, mwaka wa pili mimi baada ya kuwa mbunge, ilikuja hoja ya wizara ya TAMISEMI bungeni. TAMISEMI ilikuwa ikifanya kazi ya kuplan na kujenga barabara kwa jinsi wanavyoona wao mahitaji yalivyo, kwa sababu imeundwa kwa minajili ya barabara za mijini na vijijini. Lakini TAMISEMI ilikuwa haifanyi kazi pamoja na halmashauri. Nikaleta hoja bungeni, kwa nini TARURA inajenga barabara kwa vipaumbele vyake? Nikamtolea mfano na iko kwenye Google, nini wanaita YouTube. Nikatoa mfano kidogo wa kuchekesha, kwa sababu mimi mke wangu anatoka sehemu za Kigoma. Nikasema unaniletea shemeji yangu meneja wa TARURA kutoka Kigoma, haijui Kinondoni, hajui mahitaji ya wana Kinondoni. Hivyo TARURA lazima ifanye kazi na wapangaji wa miji ambao ni manispaa. Ile kitu imesaidia Tanzania nzima kwa sababu serikali imekubali. Hivyo leo hata tukisema sisi Kijitonyama kipaumbele chetu ni barabara fulani, TARURA wanatusikiliza. Na ndio maana unakuta barabara zote za kimkakati zile zenye hitaji la wana Kijitonyama zinakwenda kutengenezwa. Lazima tumsifu Mama Samia Suluhu Hassan kwa uono wake wa kukubali ushauri ambao anapewa na viongozi wake wa chama, ikiwemo wabunge wake na madiwani wake. Tumpeni maua yake Mama Samia Suluhu Hassan.